Sasa hivi ipo katika mfumo wa teknolojia, nazungumzia TEHAMA. Tunawafikia vipi wateja katika mfumo huu wa teknolojia, kwa sababu dunia ipo kiganjani sasa hizi. Kuna mifumo yote ambayo ipo ina
Of course mifumo mingi tunaifanya, kwa mfano kama kuna Silent Ocean app umeona ambayo ni kubwa sana.
ndio. Yes.
Of course nafikiri sisi ndo watu wa mwanzo kuanzisha kwenye kampuni zote za cargo, sisi ndo tulikuwa watu wa mwanzo kuanzisha.
Okay.
Unao uwezo wa kujua mzigo wako ukiwa nchi yoyote ile ambayo sisi tunahudumia.
Okay.
Ukichukua mzigo wako ukishauleta kwetu tayari, tukisha receive utaanza kupata tracking, unaanza kutrack mzigo wako kutoka kule ukiwa kule China au ukiagiza, sio China, Dubai, Marekani, sehemu yote, mzigo ukitufikia tu unaanza kupata ujumbe, na ukiingia kwenye mifumo yetu ile unaweza kuangalia. Kitu cha kufanya ni kuwa na namba yako ya simu sahihi na jina lako kamili, umeona, ambalo linahusiana na ule mzigo wako.
Okay.
Then from there unaweza kuona track mzigo wako mpaka siku update. Mara nyingine sio lazima uingie tu, unaweza kuona kuna zile SMS unapata, unaambiwa bwana, unaweza kushangaa ukaambiwa na mzigo wako saizi umeshaondoka China.
Ndio. Wow.
Ukiacha kuingia kwenye app, umeona? Unaweza ukakaa ukaambiwa bwana, mzigo wako saizi umeshafika, jiandae, mzigo wako umeshafika warehouse, nenda kalipia uchukue mzigo. Na bado kuna utaratibu, tuna call centers hizi zinawapigia simu kuwakumbusha wateja.
Sure.
Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuwafanya wateja wetu tuwe nao karibu sana kwenye masuala ya huduma.